Ya. Kwa majina naitwa Chief Manyota. Se Chief Manyota, mkali wa magari aina yote nchini Tanzania ama duniani kote. Napatikana Tanzania, jiji la Dar es Salaam ama mkoa wa Dar es Salaam, mahali anapoishi mheshimiwa ama rais wetu wa nchi ya Tanzania. Nadhani utakuwa umenielewa ni wapi. Nakuja na ujumbe kamili. Kwanza, kwa majina naitwa Chief Manyota. Maana ya Chief Manyota ni mtu ambaye anapenda amani na kuitawala sehemu alipo. Hataki ugomvi wala hataki malumbano. Sisi kazi yetu ni kuchapa kazi. Kama Mama Samia alivyosema, kazi iendelee. Maana yake ilikuwa ishaanza toka enzi ya mababu na mabibi. Sasa anwani ambayo nayokuja nayo kwa sasa ni kuhusiana na chombo chako cha moto unachoendesha barabarani. Kwa mfano BMW, Volkswagen, Range, Discover, Land Rover, hizi aina ya Toyota hakuna inayonichanganya akili. Huo ujumbe wa kwanza. Cha pili, ninachorekebisha katika gari yako ni mfumo wote. Ukihitaji bodi utanyooshewa, tafuta Chief Manyota. Ukihitaji wiring ya umeme, tafuta Chief Manyota. Ukihitaji mechanics, mtafute Chief Manyota aka General 66 nyota mbele. Usije ukajiuliza hili jina nimelitoa wapi? Jina ni la ulisi, na sidhani kama kuna mtu mwenye jina hili la kifahari. Jina kubwa sana, natumika China, bara la Asia, Japani, Marekani, yani duniani kote inatumika hilo jina. Ukinitafuta kwenye top ya YouTube utanipata. Ukitaka unipate kwa haraka, andika Abdu Boy Se Chief Manyota utanipata. Kwa mfano, range yako inasumbua, gearbox inasumbua, haichange kwa wakati, umefanya service lakini bado, nione Chief Manyota. Ukija kwenye BMW, gari yako ina leakage, system ya brake haifanyi kazi, hata kama ilipaki miaka mitatu mitano, Chief Manyota ukimwona anakuja anaichukua. Ila sasa cha msingi ama na cha sekondari na chuo kikuu, uwe na pesa ya kutosha kama unamiliki BMW, Volkswagen, Range, Benz, gari hizo za kifahari, maana yake uwe na mane ili niweze kukava nafasi ya gari yako ili iweze kuwa sawa. Sio gari yako imepaki miaka mitatu una milioni 1, usinitafute. Sitaki usumbufu. Sihitaji nini usumbufu? Kwa sababu utakaponitafuta nitarekebisha gari yako, lakini uwezo ninao kurekebisha gari yako. Je, spare unao uwezo wa kumiliki wa kununua? Sio niletee chombo chako halafu kikae kwangu, tutalaumiana na afande atakayelinda chombo chako. Sasa basi, jipange ndipo nione. Chief Manyota aka General 66 nyota mbele. Au usinione nafurahi kwa maana kitu ninachokiongea na uhakika nacho, na sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi kama hizo. Ya ukitaka kunipata nambari ya simu, ila nakutajia namba yangu ya simu. Kama wewe ni mwanamke, sihitaji mapenzi, mimi kwangu kazi tu. Kama wewe ni mwanaume, sihitaji usumbufu wa kila dakika. Kama chombo chako kimerekebishwa kipo sawa, nipigie simu kwamba chombo changu kipo sawa. Usinipigie chombo changu mimi kimezingua tena. Gari yako ukiileta kwangu kama ina matatizo ya miaka mitatu, umeipaki muda miaka mitatu, na najua kabisa vitu vyake vya kubadilisha ni vingi, itahitaji muda kukaa na mimi hiyo gari yako. So ilete leo, kesho uichukue gari kwangu, haitowezekana. Haitofanyaje? Haitowezekana, kwa sababu umeniletea gari ambayo imekaa muda mrefu, ambayo inahitajika uchunguzi wa uhakika. Ule ni usalama wako ama ni moyo wako unaotembea nao barabarani. Hivyo sasa inahitaji umakini wa hali ya juu. Endapo utanikabidhi chombo chako nikaikifanyia usahili, nikakirekebisha kila kitu ikawa sawa, basi ukiondoka katika barabara ukiendesha chombo chako mpaka mwenyewe unaifanyaje, unajisikia hapa burudani kweli, Chifu Manyota amefanya kazi yake. Usinione hivi, naipenda nchi yangu ya Tanzania, naijali nchi yangu, nampenda rais wangu na viongozi wote waliokuwa ndani ya nchi yangu. Ila cha kwanza napenda kumtanguliza Mungu, maana Mungu ndo alionileta hapa duniani. Bila Mungu usingejua jina langu la Chifu Manyota. Amini kwamba hata kama ni wewe, bila Mungu usingeweza kunitafuta. Kwa hiyo mshukuru kwanza Mungu wako ndipo unipe kazi. Na cha pili, usinipe kazi kwa kishingo upande. Ukiwa na wasiwasi, tafuta sehemu nyingine. Hayo maneno ninayoyatoa yapo. Kuna wengine nakwambia sawa basi, hiyo haipo. Kama unanipa chombo bana, fundi gari hii hapo na matatizo 1 2 3, huku ukiwa unajiamini kweli huyu Chifu Manyota ataweza hii kazi. Sio unanipa gari yako kishingo upande. Mimi sihitaji hiyo kazi. Yeah. Nadhani unaelewa. Gari yako wewe inasumbua injini, itarekebishwa, itakuwa sawa. Na kuelezea matatizo mbalimbali aina ya gari yako yoyote utakayomiliki au uliokuwa nayo. Gari inagonga, kugonga kwa gari kunabebana vitu vingi. Sawa? Wengi wanakariri shock up. Madereva wengi, oh, shock up inagonga, kumbe ni bush au stabilizer link au station bar imekatika. Na ndio maana sio kila mtu anaendesha gari ni fundi, hapana. Kuna mwingine anajua kusikiliza mlio lakini hajui ni kitu gani kimekufa. Sasa basi, muone Chief Manyota aka General 66 nyota mbele. Gari yako inagonga na kutajia system za chini. Kuna shock up ama shock absorber, kuna spring coil, kuna top mounting, umeelewa eh? Kuna wishbone bush, kuna stabilizer bush, kuna stabilizer link. Umeona eh? Hivyo vinabebana kufanyaje? Kugonga kwa gari. Alafu tatizo la kuvuma, kwamba ukiwa barabarani unasikia gari vuu inavuma. Kuna wheel bearing. Sasa inategemeana na aina ya gari yako unaomiliki. Kuna zingine na miliki inakuwa na habu mbele na nyuma, ambayo ni 4 mbele na nyuma. Sasa hiyo aina ya gari tofauti tofauti. Ukija kwenye Crown natumia habu, ukija kwenye Mark X natumia habu, ukija IST inatumia wheel bearing mbele nyuma habu. Sasa inategemeana kama ni twin au 4. Tatizo la misi na kutajia magonjwa mbalimbali ambayo gari yako itakuwa na itilafu hizo, basi tutatafuta Chief Manyota. Sirembi na wala sitetereki katika kazi. Nimesimama imara kwa sababu fani yangu naipenda. Ninao watu, sio kwamba Chief Manyota, hapana. Ndio maana nikakwambia hapo ni mtu ambaye anapenda amani, hapendi malumbano. Ninao watu wa kushirikiana nao katika kazi. Hata ulete gari 200 itarekebishwa. Kama muda uliopangiwa utaikuta gari yako iko sawa. Watu ninao wachapa kazi wako vizuri. Ila ukileta kazi kwangu, no discussion. No discussion. Umeleta kazi, acha kazi, ondoka. Toa maelekezo kila kitu gari yako ilivyo ni na nini, na kutolea ripoti, ama tunakupa fomu yetu, unajaza, ukishajaza, ukishakamilisha unaondoka nayo. Unatia saini na sisi tunabaki na saini, wewe unaondoka na kopi. Ili hata siku nyingine ukija ukielezea yale matatizo na natoa kumbukumbu kwenye ile pepa, naangalia kwamba ulikuja na ugonjwa huu na huu na huu na huu na huu, vyote nikavitibu vikawa sawa. Ukaleta tatizo lingine, hiyo utachajiwa baada hilo kuleta. Lakini kama magonjwa uliyoyaleta ikatibiwa ikatengemaa, ukawa huko barabarani ikakuletea hitilafu, ile guarantee tuliyokupatia ikawa haijatimia, tuna uwezo wa kutengeneza free tukatumia kiwango cha fedha kile kile tuliko kuchaji. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Tatizo la misi kwa gari, kuna spark plug, kuna ignition coil, kuna distributor, kuna pampu ya mafuta, kuna nozzle za mafuta. Hiyo ninayotaja ni system ya diesel, ya petroli, sio diesel. Mara usio kama unaendesha diesel ukajiuliza kumbe na mimi ya kwangu inatumia plug. Hapana, yeye inatumia nozzle tu peke yake. Sasa basi, tenki kuwa chafu na swala la kuwasha taa ya check engine, mashine ya diagnosis inapatikana. Haturembi wala hatutetereki wala hatutishiki na maneno ya watu. Sisi tunachoangalia kusonga mbele. Maana yake kazi iendelee. Kifupi, kazi iendelee. Mabibi na mababu walishaianzaga hiyo kazi, kwa hiyo sisi tunaiendeleza. Sio wakasema mimi naanzisha kazi. No, uanzishi kazi, bado uliikuta kazi. Sema wewe unaendeleza tu kazi. Chief Manyota aka General 66 Nyota. Usije ukanitafuta kwa ubaya. Ukinitafuta kwa ubaya, maana yake nitakushtakiwa kwa Mungu. Mimi nafanya kitu ambacho nilichokuwa nacho katika kichwa changu. Sifanyi kitu kwa ajili kwa maneno ya watu, hapana. Sasa basi, kama gari yako ina shida, unaweza kututafuta, tutakuelekeza wapi tulipo tunapopatikana. Hii sura kama wewe utaiona mara ya kwanza utajua ni ngeni, lakini sura hii inajulikana Tanzania nzima na nje ya nchi. Kwako wewe kama ukiona mara ya kwanza, maana yake wewe ndio utakuwa mgeni kwangu, sio mimi mgeni kwako. Labda mgeni kwako kikazi, lakini sio kutambulika. Gear box kushusha, tunashusha, tunabomoa, tunarekebisha. Kama gear box yako hairidhishi na majibu tutakayokupatia, itahitajika ubadilishe gearbox nyingine. Kama injini ina shida kubwa ambayo tukisema turekebishe itakosti gharama ambayo ya kununua injini nyingine, itabidi ununue injini nyingine kufanya vitu ambavyo vipo clear. Umeelewa bana, ndugu mteja unayenitazama katika televisheni hii ya YouTube. Hata kama wewe ni mteja, na imani hata rais wangu anaweza kana ananiona mimi kijana najituma, na washawishi na vijana wenzangu, kama mnapenda fani ulioichagua, basi endeleza kipaji chako, usijirudishe nyuma. Kuna mashauri mengine ya kipumbavu. Oh, usifanye hiyo fani si na nini, utaloa maoili, si utafanyaje? Kumbuka utakuja kuwa na mafamilia, majukumu. Hakuna mtu aliyozaliwa na ndoto akaitimiza, isipokuwa tunajaribu kujifanyaje, kujichanganya ili tuweze kufanyaje, kinywa kipate riziki. Kwa hiyo basi sisi tunatengeneza magari aina yote kasoro Scania na mabasi, ila kuanzia Fuso, Costa kuja chini zote zinarekebishwa. Scania hatukuongopei, haturekebishi. Usije ukatafuta kwa ajili ya Scania. Hatutengenezi gari kubwa, tunatengeneza kuanzia Fuso, Costa kushuka chini, gari zote aina ndogo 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 zote tunarekebisha, iwe rangi, iwe bodi, iwe umeme, iwe mechanics, vyote vinafanyika. Karibuni sana wateja wangu. Nambari yangu ya simu ni 0786188913. Nambari yangu ya simu 0786188913.
Naitwa Chief Manyota aka General 66 nyota mbele. Ukinipata ama ukiingia kwenye televisheni yangu ya YouTube, channel ya YouTube, andika Abdu Boy Chief Manyota, utanipata. Utaona kazi zangu jinsi ninazozifanya. Hapa nimerekodi nikiwa eneo tulivu, sijataka kurekodi eneo la tukio la kazi zangu. Nikirekodi nitafute kwa hamu nyingine. Baada ya muda mchache nitaleta eneo nitakayorekodi mahali ninapofanyia kazi, ili uweze kuulizia na kitu ambacho ninachokifanya. Na hata hivyo hivyo kwenye hiyo hiyo channel utakuta kazi ambazo ninazifanya. Ukiulizia utanipigia simu, utaleta gari lako. Kama inakusumbua tatizo la muda mrefu, usikate tamaa, mafundi tuko wengi. Jaribia kutafuta mwelekeo mwingine ili uweze kutibu ugonjwa wa gari yako. Asanteni sana na imani mmenisikia.